Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 33 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi wale vijana walipofika kule porini wakautua ule mzigo chini. Punde si punde mmoja aliwasha tochi ili kuanza kugawana pasu kwa pasu. Lakini kabla zoezi la kufungua mzigo huo haujaanza, walishtuka sana kujikuta mikono yao imetapakaa damu. Wakajiuliza ni nini hii? Mmoja alihoji akivishangaa viganja vyake. Hata mimi sielewi, humu ndani kutakuwa na mzoga. Mzoga wa nini sasa? Labda ng'ombe, mbuzi? Hatuwezi kujaji kilichoko ndani mpaka tufungue ili tuone. Okay, kamata kisu hiki hapa. Huku wakiwa na wingi wa taharuki, hofu mioyoni mwao, wakakubaliana kufungua mzigo ule. Walifanya hivyo, mioyo yao ikashtuka tena na tena, hasa wasiamini walichokikuta. Maiti nayo ilikuwa ya mwanamke ambaye anaitwa Anastasia, mke halali wa mchungaji Sila. Walitambua pia, walimjua. Mchungaji ameua kweli, sura si roho, leo nimeamini. Kwa hiyo jamaa ana madhambi kibao, ila anajifanya mwenye kivuli cha uchungaji. Inashangaza sana kwa kweli, amemuua mkewe. Haya maswali hayana umuhimu upande wetu. Kinachotakiwa kwa sasa kutazama mbele tu. Kwa kuwa mchongo huu umegeuka kwa mchongoma, basi tudili na mambo mengine. Hili tuhesabu limekwisha namna hii. Unaongea nini wewe? Hebu acha ufala. Hili dili bado lipo pale pale. Tena na hakikisheni tutapiga pesa mpaka mchanganyikiwe. Itawezekana vipi? Kupitia maiti hii hii ama kuna nyingine? Huoni kama kuendelea kuishi na kutafuta pesa kupitia hii damu ni madhara makubwa sana upande wetu? Uoga wako ndio umaskini wako. Tulieni niwapeni maarifa namna tunavyotakiwa kucheza mchezo huu wa pesa. Sasa hii maiti itapigwa picha, kisha tufanye mchakato wa kupata namba za mchungaji mwenyewe. Si hivyo tu, itapigwa picha gari lake pia kwenye dashboard. Piga huwa lazima kutakuwa na viambatanishi humu vilivyobeba ushahidi wa hiki ambacho tunataka kukifanya. Basi baada ya hapo tutamtumia picha hizo na vitisho mbalimbali ikiwemo kwenda polisi. Zaidi ya yote, ili azidi kuchanganyikiwa, tutamtishia kumchafua kwenye vyombo vya habari. Hakika na wahakikishieni, tukienda na mpango wa namna hii tutavuna mkwanja mrefu mno kupitia hili dili, sababu lazima atataka kuzima hii ishu, nasi tutaitumia hii nafasi kukwambia atupe kiasi kadha wa kadha cha fedha, ndipo tufanye hivyo, tuache kufanya hivi. Basi huo ni mchongo maridadi ambao umetumia akili nyingi mno kufikiri. Sasa basi zoezi la upigaji picha lianze mara moja bila kupoteza muda. Mwili wa mkewe Sila ulipigwa picha za kutosha. Mara baada ya kumaliza zoezi hilo, walikwenda kupiga picha gari lake walilotoweka nalo. Baadaye wakafungua dashboard ya gari hilo. Kweli walikuta baadhi ya vitabu vidogo vidogo vya dini sambamba na vitambulisho vya mchungaji Sila. Haraka haraka wakavipiga picha. Walipomaliza zoezi hilo walitokomea zao, hali ya kuwa muda mfupi baada ya wauni hao kuondoka, ilionekana gari ndogo ikiegesha nyuma ya gari hilo. Punde si punde, mlango wa gari lile ukafunguliwa. Kwenye gari hilo aliteremka mwanaume mmoja hivi ambaye alilifuata gari hilo huku akipaza sauti kumwita mchungaji Sila ili kama amekwama aweze kumpa msaada. Baba mchungaji, baba mtumishi, kuna shida gani? Baba, mbona sielewi, nimepita hapa mara ya kwanza na ya pili pia, alisema mwanaume huyo huku akizidi kulifuata gari hilo. Hatimaye akalifikia ambapo alishtuka kuona mstari wa damu ambao ulikuwa kando ya barabara iliposimama gari hiyo. Yesu wangu! Alirusha mguu juu na kisha kurudi nyuma. Mstari huo wa damu ulimtisha, akarudi nyuma. Alipogeuka akatimua mbio, akazama ndani ya gari lake, akawasha na kuliendesha kwa kasi ya ajabu kutoka mahali hapo. Wakati huo moyoni mwake alikuwa na maswali kibao kuhusu damu zile. Alfajiri na mapema sasa, mchungaji Sila huku anaamka huku akiwa na mawazo tele. Anakumbuka majukumu aliyomwahidi Moko, kumbukumbu ambayo iliweza kumfanya akumbuke kile anachotakiwa kukifanya kwa kijana yule. Mwishowe kabisa anakumbuka mauaji aliyoyafanya kwa mkewe, pia mwili wake ukapotea kwenye mazingira ya kutatanisha pasipo kujua nani aliyetoweka nao. Hakika mambo hayo yakamfanya Sila kukosa furaha. Lakini wakati yuko kwenye hali hiyo, huku upande wa pili, asubuhi hiyo hiyo, kijana Amos, mtoto wa mzee Faruk, anaamua kuchukua maamuzi magumu ya kutelekeza kazi aliyopewa na Mr. Vaku, nayo ilikuwa kazi ya kwenda kumuua mzee Emerson, kisha akabidhiwe silaha ya kumlinda dhidi ya mauaji ya muuaji yule anayetikisa jiji. Na hayo ndiyo ambayo yalikuwa makubaliano yao, kuwa pindi ambapo atamuua mzee Emerson, ndipo Vaku sasa, yule Mr. Vaku atampa silaha. Wala hataki pesa yake, isipokuwa kiu yake ni kuona mzee Emerson anapoteza maisha. Na yeye hakuwa tayari kabisa kufanya unyama huo kwa kuwa ni swahiba wa baba yake. Vile vile siku chache zijazo anatarajia kumwoa binti yake, binti wa Emerson aitwaye Lilian, binti mrembo ambaye moyo wake umeridhia kuwa naye. Alifikiria sana cha kufanya. Mwishowe akaona bora amcheze mchezo Mr. Vaku. Akaamini lazima atatoa silaha kama si kumkutanisha ana kwa ana na Moko muuaji mwenye tabasamu. Atafanyaje? Ndio hapo tutaendelea. Baada ya Amos kupata muafaka wa kile anachotakiwa kukifanya, ghafla anapokea ujumbe mfupi wa maandishi katika simu yake. Alipoisoma akakuta jumbe ikieleza kifo cha rafiki yake kipenzi aitwaye Dundo. Alishtuka sana. Haraka haraka akapiga simu kupitia namba ile ile ambayo ilikuwa mpya, nayo ndio ambayo ilitumia ujumbe ule wa kuogopesha. Dhumuni ilikuwa ni kutaka kujua muda gani ambao Dundo ameaga dunia na pia ni kifo cha aina gani alichokufa. Je, ni kama vile ambavyo wanakufa wengine au yeye kifo chake kipo tofauti? Lengo kuu, kama kifo ni tofauti na kile ambacho wanakufa wengine, basi ajue fika sio Moko ambaye amemuua, lakini endapo ikawa kifo ni kile kile, kukatwa ulimi, basi ajiandae namna ya kukabiliana naye, kwani na yeye hayuko mbali kuangamia. Habari yako? Hebu niambie imekuwa kwaje? Alisema Amos huku akiema haraka haraka, kijasho chembamba nacho kikimtoka. Ndio hivyo bro, mwamba kavuta, wahuni hatuamini yani, kama kiongozi wetu leo hii hatuko naye yani. Alijibiwa Amosi na mtu huyo ambaye alikuwa akiongea kwa masikitiko makubwa sana, ishara kwamba ameguswa na kifo cha Dundo. Unataka kusema muuaji ni yule yule wa siku zote? Aliuliza kwa mara nyingine tena Amos. Ndipo jamaa huyo alipomwambia jinsi ilivyokuwa, ambavyo alisimulia yote yaliyotokea usiku wa jana, jinsi walivyopanga mpango wa kwenda kuonana na Moko mpaka yale yaliyomkuta yaliyokuja kutokea kule. Mwisho wa yote alimaliza kwa kusema kuwa kuvuja kwake damu nyingi sana ndio sababu iliyopelekea kifo chake, na wala hakukatwa ulimi kama ambavyo wengi hufanywa pindi wanavyoingia kwenye 18 za muuaji mwenye tabasamu. Hakuwa na la ziada, akakata simu yake. Anaonekana kupagawa, kuishi nchini anaona ni hatari kwa maisha yake yote, kwa kuwa anaona anawindwa na watu wawili tofauti, huku mmoja akiwa na asilimia kubwa ya kumkamata. Wakati anatafakari jambo hilo, mara mlango wa chumba chake unafunguliwa. Aliyeingia alikuwa ni mzee wake, alikuja kumuaga. Wapi mnakwenda? Aliuliza Amos huku uso wake bado ukiwa umebeba chuki fulani. Kukagua eneo ambalo ndilo harusi yenu itakwenda kutamatika huko kufanyika. Kwa hiyo Amos akauliza, nataka ili zoezi liishe haraka ili urudi Johannesburg, Afrika Kusini. Alijibiwa Amos. Hakuwa na neno la kuongeza, alinyamaza kimya. Hivyo ndivyo alivyofanya mzee wake. Alitoka chumbani huko sebuleni, akakutana na mkewe, na sasa safari yao ikawa imeanza. Walionekana kupendeza sana, mke na mume. Waliingia kwenye gari lao la kifahari kisha wakatoweka. Kumbe pindi wanatokomea, kijana wao Amos alikuwa akiwatazama kupitia dirishani. Aliona mwanzo mpaka mwisho wa safari yao. Ndipo hapo Alipokwenda sasa kwenye kile chumba cha wazazi wake, bahati iliyoje, alipojaribu kunyonga kitasa ili afungue mlango, akashangaa kuona mlango ukifunguka. Wow, hawajafunga kweli, Mungu hamtupi mja wake, alijisemea Amos. Tabasamu lake bashasha likatamalaki usoni mwake baada ya kupita kitambo kirefu sana akiwa kwenye wakati mgumu. Basi mtafakaruku wa mawazo ya hapa na pale, hasa akifikiria mustakabali wa namna ya kukabiliana na muuaji mwenye tabasamu. Basi pasipo kupoteza muda, alifungua draw za makabati yote yaliyokuwemo mle chumbani. Alifunua mpaka godoro yote. Hiyo ilikuwa ni kutafuta mahali ilipohifadhiwa bastola yake aliyonyang'anywa. Kila chochoro, kila chocho alipekua. Alitumia zaidi ya dakika 40 kufanya jambo hilo, lakini hakuweza kuipata. Mwishowe akajihisi kuchoka, kijasho kikimbubujika, ila hakuwa na haja ya kukata tamaa. Aliendelea na msako huo, pekua pekua na kwambia mpaka kwenye nguo za wazee wake. Alienda mbali zaidi kupekua mpaka kwenye mabegi mbalimbali yaliyomo humo chumbani, uvunguni mwa kitanda. Hatimaye Amosi anaona begi dogo chakavu, akalivuta, akaligeuza kila upande huku akilitazama kwa macho ya ulakini. Hatimaye akalifungua zipu, ambapo ndani ya begi hilo alipata kuziona picha mbalimbali. Ni picha ambazo zilionyesha jinsi ambavyo baba yake alipokuwa hapo awali, enzi zile kabla ya utajiri alionao. Hakika akagundua kuwa alikuwa mwenye sura iliyochoshwa na hali ya maisha magumu aliyokuwa nayo kipindi kile. Basa kwenye picha hiyo hakuwa peke yake, bali alimwona pia baba yake mkwe mtarajiwa yule, lakini pia alimwona mzee mmoja ambaye kwa mbali amefanana na Moko au Adriano. Vile vile alikuwepo mzee mwingine ambaye kwa nyakati tofauti tofauti humwona akija pale nyumbani kwao, anakujaga kunywa kahawa na baba yake, naye pia ni tajiri kama ilivyo kwa baba yake na mzee Emerson. Amos anazidi kupigwa na bumbuwazi kiasi kwamba anajikuta anasahau kilichomleta humo chumbani kwa mzee wake. Picha hiyo yenye watu watatu ambao wote walikuwa wakitabasamu licha ya hali duni ya maisha yao waliokuwa nayo, hakika inamfanya Amos kufikiri jambo jingine tofauti kabisa, na pia anahisi kuna jambo ambalo Moko analitenda, yumkini akawa sahihi pia kufanya hivyo. Ipo namna hapa, hebu fikiria. Yule mzee mwenye kipara kama kalio la mtoto mchanga, tazama na mzee wangu jumuisha baba yangu mkwe mtarajiwa naye. Wote hawa ni matajiri, ingawaje picha ina maelezo mengi tu ya kutosha. Nayo yamebeba simulizi ndefu ya kusisimua inayoeleza kuwa hakuna aliyezaliwa na pesa. Sote tumezikuta vile vile. Mwisho wa simulizi hii ya maisha inaonyesha funzo: maisha haya usimdharau mtu usiyemjua, kwa kuwa Mungu si Athumani. Haya, ila bado hii simulizi kupitia picha hii inaacha maswali kibao. Majibu yake wanayo watu hawa watatu waliobakia. Amos aliwaza sana baada ya kuona picha hiyo. Baadaye alifunga zipu ya begi kisha akalirudisha uvunguni, isipokuwa picha ile akabaki nayo mkononi. Hata hamu ya kutafuta bastola yake ilitoweka. Alitoka chumbani humo akiwa na picha ile. Alipofika chumbani mwake, alitafuta ile namba ambayo aliwasiliana na Moko siku chache zilizopita, lakini alipopiga namba ile, ajabu, aliambiwa namba anayopiga haipo. Akafikiria kuwa huenda labda mtandao. Alirudia kwa mara nyingine tena, ila bado mambo yakawa ni yale yale. Baadaye aliambiwa namba anayopiga haipatikani. Ipo haja ya kwenda mtaa aliyokuwa akiishi. Najua Moko kuna dhuluma aliyotendewa yule, na yamkini anataka kurudisha umiliki wa mali za baba yake. Aliendelea kuwaza Amos. Wakati huo anawaza hayo kuhusu Moko, alionekana kujiandaa kwa lengo la kutoka rasmi kuanza safari ya kuelekea mitaa ile ya Uswazi aliyowahi kuishi Moko wakati ule kabla ya kubadilisha mfumo wa maisha yake. Dakika 5 tu zilimtosha kujiandaa. Alivaa pamba kali zilizomfanya aonekane mtanashati, akajipulizia na marashi mazuri. Pia hakusahau pesa nyingi kutembea nayo, yeye alipenda kuita sabuni ya roho. Alipofika nje, alichagua gari ambalo aliliona linafaa kuingia nalo mtaani. Alizama ndani ya gari na kisha kutoa Sauti ya mamlaka kutaka afunguliwe geti ili aanze safari yake. Alifanya hivyo mlinzi yule. Alitoka ndani kwa kasi ya ajabu. Muda mfupi baada ya kuondoka wazee wake nao waliingia. Kwa hiyo yeye alivyoondoka tu wazee wake na wao waliingia. Walipoteremka waliona magari yamepungua, ishara tosha iliyopelekea kujua kwa kijana wao ametoka. Naye Amosi alikuwa ndani ya gari akielekea mtaa ule wa Uswahilini, mtaa ambao alikuwa akiishi Moko. Alitumia mwendo wa nusu saa kufika. Aliegesha gari lake mahali husika kando kidogo ya barabara ya mtaa ule, kisha akateremka kwa lengo la kuanza kutafuta nyumba watu walikokuwa wakimtambua sasa. Aliegemea gari lake, macho yake nao yakawabiza kutazama kulia na kushoto kwake, kana kwamba kuna mtu alikuwa anamngoja kwa muda mrefu. Baadaye kidogo akamwona jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa akivuja jasho kwa wingi, huku akisota akisukuma mkokoteni hivyo uliojaa takataka. Kinywa chake nacho kikafuka moshi. Alionekana kwa mpambanaji jamaa huyo. Naye Amosi alipomwona akaamini fika lazima atakuwa anamtambua vizuri Moko huyo. Hivyo alichokifanya ni kumtokea. Akamsalimia na yeye huyo jamaa akalifuta jasho usoni mwake kutumia shati lake, kisha akaitikia salamu hiyo na kumuuliza nini ambacho anaweza kumsaidia. Zungumza haraka haraka, muda kwangu ni pesa, muda wa kazi huu, aliongea jamaa huyo. Bila shaka, akamuuliza, bila shaka utakuwa unamtambua vizuri jamaa fulani ambaye anaitwa Moko, alizungumza Amos kwa sauti ya chini chini. Ndiyo, tena kinagaubaga, nimekuwa naye kabla ya umauti wake. Alikuwa swahiba wangu sana. Nadhani laiti kama angekuwa hai mimi nisingeishi maisha haya ya kubeba mizigo kama punda. Alinungunika sana jamaa huyo. Kupitia maelezo yake Amos akaamini sasa mtu huyo ndiye atakayeweza kumfunulia ukweli kidogo anaohitaji kuujua. Hivyo jambo la kwanza alichomoa noti ya shilingi 10,000 akampa mjamaa sambamba na kumuuliza kama umeshakula chakula. Hebu zuia kwanza hii. Pia nataka kujua umeshagonga msosi. Hapana, alikataa jamaa huku uso wake ukiwa wingi wa tabasamu na si manunguniko tena kama yale aliyokuwa nayo hapo mwanzo. Lakini wakati Amos anajipanga kumtoa kijana wake kwenye chakula huku akimuuliza maswali kadha wa kadha kuhusu Moko, mara ghafla simu yake inaingia ujumbe mfupi wa maandishi. Upesi upesi alifungua ili ausome, akakutana na ujumbe ambayo Mr. Vaku amemtumia, ambapo alimpa masaa 24 awe amekamilisha kazi aliyomtuma. Jumbe hiyo ilienda mbali zaidi kumweleza kuwa asipofanya hivyo ndani ya muda huo, basi wazazi wake wote wawili watakuwa katika hali ya hatari kupoteza maisha. Ah, sasa inakuwaje tena? Wameshajua kilichotokea au? Basi jumbe ile ilimshtua sana Amos. Pia akaogopa kabisa, kwani kwa namna alivyo Mr. Vaku aliamini fika maneno yake lazima atayatekeleza. Hivyo ilibidi ampigie ili azungumze naye, ambapo Mr. Vaku alipokea akasema, naona upo Uswazi mtoto wa kishua eh? Unagawa manoti, lakini sioni ukijishughulisha na mpango ni tulioupanga. Mimi nilifikiri mpaka sasa upo jijini Mbeya, na cha kushangaza bado unazurula tu eh? Ina maana unanichukulia poa, si ndio manake? Oya, hebu jitambue, jielewe, umeingia ubia na binadamu mwenye roho mbaya kuliko unavyofikiria. Mr. Vaku, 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 hebu usifanye hivyo. Haya makubaliano ni yangu mimi na wewe. Sasa wazazi wangu wanahusika vipi? Aling'aka Amosi akashtushwa na taarifa hiyo. Mr. Vaku akacheka kwa dharau kisha akasema, mimi sitambui kuhusu hilo, isipokuwa kifuatacho ni hicho, ili mimi na wewe tumalize kwa amani ili suala, basi yakubidi kuniletea kichwa cha yule bwana mzee Emerson. Kisha kusema hayo akakata simu, huku akimwacha Amos akiomba nafasi ya kusikilizwa, lakini nafasi hiyo hakuweza kupata kwa kuwa tayari Mr. Vaku alikuwa amekata simu yake. Kwa nini lakini, alijiuliza kimoyomoyo Amos, huku mapigo ya moyo wake yakienda mbio mbio. Wakati huo jamaa yule msukuma mkokoteni alimtazama na kisha kumuuliza, kuna tatizo bro? Huku akitabasamu tabasamu bandia ambalo Amosi akajibu, hapana, hakuna tatizo lolote mkuu, Ehe, niambie wapi wanakouza msosi mtamu? Ngoja nipaki pembeni mkokoteni wangu kisha twende huko. Alifanya hivyo jamaa huyo msukuma mkokoteni. Aliegesha pembeni mwa barabara mkokoteni wake, kisha akaongozana mbele kumpeleka mahali ambako wanauza chakula ambacho alikiona kizuri kinaweza kumfurahisha jamaa huyo. Basi walifika eneo hilo, kulikuwa na mgahawa kibao. Wakina mama walionekana kuwa bize kuandaa vyakula, huku wengine wakiwaandalia wateja wao waliofika sehemu hiyo kupata chakula. Na palikuwa pamechangamka kweli. Wawili hao walipenya penya mpaka kwa mamalishe ambaye jamaa anamkubali kwa ujuzi wa mapishi aliyobarikiwa. Mama, Mama Kimbo, Mama Kimbo, alipaza sauti. Abe, karibu. Tena umefika muda muafaka. Habari ya siku nyingi, hivi upo? Mama lishe huyo ambaye alitambulika kama Mama Kimbo alimchangamkia. Huyu jamaa akajibu, nipo bwana, siku hizi mbili tatu hivi nilisafiri kidogo kuelekea mkoani kwenye mazishi. Kwani hujui kama Mbundo alikufa? We, Mbundo huyu huyu mbeba mizigo? Huyo huyo, tena za ndani kabisa, nasikia HIV ndio iliyomuondoa yule. Ah, basi kimya kidogo kati ya jamaa huyo na Mama Kimbo kikawa kimetokea. Baada ya muda kidogo kupita, baadaye jamaa akafungua kinywa chake akimtaka amtajie kilichoko muda huo, yani chakula. Mama Kimbo alimtajia aina ya vyakula vyote ambavyo amepika siku hiyo. Alipomaliza jamaa akamgeukia Amos na kisha kumuuliza chakula kipi kati ya hivyo alivyotajiwa amevutiwa nacho. Amos akataja, punde akamtaka pia yeye wafahamiane majina. Akasema mimi naitwa Chongo. Sijajua mwenzangu wewe unaitwa nani? Akasema naitwa Amos. Oh, Amos, basi karibu sana kwetu Uswahilini. Na haya ndio maisha yetu ya kila siku. Unavyoonyesha ni mtu ambaye hujazoea kabisa maisha haya. Nikiwa na maana kwamba kula chakula cha magengeni, kuishi kwenye vibanda vibanda kama hivi unavyoviona hivi, hata makelele makelele bila shaka hujazoea wewe. Kwani wewe unaishi wapi? Basi mambo yakawa yanaendelea kwa jinsi hiyo. Basi naomba tuishie hapa kwa leo, tutaendelea tena tujue nini kilifuata baada ya hapo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.